Kataa katukatu, tutamwekea hema jirani yako. Kakataa. Ibilisi akamshawishi akamwambia, wewe unajifanya mtu wa kheri, kwa nini kheri usikubali? Akakubali rai hiyo, akawekewa hema na jirani yake, jirani na yeye akapima yeye vipimo, yani hema la Barsisa li hapa. Akamwambia, ndugu, msimweke karibu na mimi dada yenu, mwekeni pa kwenye kituo cha mabasi pale. Mwenyewe anaona kama anafanya ucha Mungu, wako wawili tu. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, Ibilisi akamjia akamwambia, hakika hujui kafa kule kwenye hema, kagongwa na nyoka, nenda japo kamchungulie, hujambo? Kakataa, akasema hata usimwone sura yake, zungumza naye nyuma ya pazia. Kakubali. Fika pale, hamjambo, hatujambo, nini? Sauti ya kike hajawahi kusikia, mcha Mungu miaka 60, kaanza kuathirika kidogo kidogo. Pengine labda anakwambia hajambo, anakuonea aibu, ukimwona sura yake utamwona alivyokonda. Kaka zake watakwambia wewe hukumhudumia vizuri dada yenu. Imekwenda Barsisa miaka 60 kaweka pembeni na kamwingilia yule dada. Na kama unavyojua mimba za uzinzi mara nyingi hapo kwa hapo tu ikaingia mimba. Akamfuata Barsisa akamwambia, hakika binti ni mjamzito na wewe unaaminika kupita kiasi, watu watakufanya kitu kibaya sana, na kushauri muue udada na ukamziki haraka, ndugu zake wakirudi waambie amekufa mwenyewe. Akatekeleza la pili. Iblis miaka 60 kashindwa, akampatia chansi ndogo sana. Wallahi, bila ya msaada wa Allah hatuna ujanja. Dakika moja tunaweza tukachenji. Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika imani na Uislamu. Akatekeleza. Barsisa akawafuata vijana wanne katika nani, Iblisi akawafuata vijana wanne katika ndoto. Kila mmoja akamwambia, dada yenu yule bana fajara biha au alaiha, amemuingilia akambebesha ujauzito na akamuua kwa kupoteza ushahidi. Asubuhi walipoamka, mmoja anasema, jana nimeota ndoto mbaya sana, sijui niwaambie au vipi, hebu eleza. Anaeleza, kila mmoja anasema, wallahi hata mimi nimeota hivyo hivyo. Wanasema si ndoto, ina ukweli jamani, twendeni. Wakaenda pa kwa Barsis, amekamatwa Barsis, anakwenda sasa kusulubiwa na kuuawa. Iblisi akamtokea akamwambia, ana alladhi awqa'tuka fi hadhihi alfahisha, ni mimi niliyokufanya wewe ukafanya dhambi hii kubwa. Walan yunjiyaka minha illa ana, na hakuna wa kukuokoa katika adhabu hii ya kusulubiwa leo isipokuwa mimi. Fasjud liya sajdatan wahidatan, nisujudie sijda moja tu, mimi nakuokoa sasa hivi na balaa hii na hutauawa. Barsisa katenda dhambi la tatu kubwa kuliko yote, fasajada lahu, akamsujudia. Falamma sajada lahu, alipomsujudia Iblisi kama kapigwa baruti, kakimbia mbio kuliko upepo. Kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Ni katika Suratul Hashri, katazame katika tafsiri ya wanawachuoni wanavyomwelezea bwana huyu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina Allahumma ihdina wahdi bina ya muqallib alqulubi thabbit qulubana ala dinik wa ya muqallib alqulubi thabbit qulubana ala ta'atika. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa aqimis salah.